Sisi sasa hatuko huko, tuko kwenye Kikidi, kitabu kitakatifu cha Dimayo. Nitasoma kama ifuatavyo. Dini hii ya Dimayo iliibuka mnamo mwaka 2001 katika mji wake mtukufu wa Makongosi wilayani Chunya mkoani Mbeya nchini Tanzania. Dimayo iliibuka kwa nasibu kupitia mtumishi wake wa kwanza Papa Dimayo Nabii Gambishi Dwese Mwanagandi, na leo ndo tunamzungumzia, ndio aliyefariki na ndio mwanzilishi. Lakini mimi nitazungumza kwa niaba ya askofu msaidizi wa Gambishi Papa Nabii Gambishi Dwese Mwanagandi, ndugu yetu Lusajo, afya yake leo si njema sana, nami kama mfuasi wa Dimayo nikaona ni vema kabisa nisimame kuhubiri injili hii ya Kikidi kupitia Dimayo. Nini tafsiri ya Dimayo? Tafsiri ya Dimayo inasema ni dini ya maono yote, yani maono yoyote ya mwanadamu ndio dini yake. Na pia dini hii haijali makanisa, mkusanyiko kama hivi ndio kanisa lenyewe, ndio mahubiri ya kumhubiria mwanamtu. Sisi hatuiti mwanadamu, tunaita mwanamtu, manake mimi ni mwanamtu. Kwa hiyo nitaka tupate hiyo tafsiri kimsingi, ili sasa tuende kwenye, si tunaenda kwa ifupi kwa dakika chache. Sasa tunaenda kwenye ibada ya mazishi ya Papa wa kwanza wa Dimayo. Utangulizi. Ndugu zangu wapendwa, leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuzika mwili wa kiongozi wetu Papa wa kwanza wa Dimayo Gambishi Dwese Mwanagandi. Sisi sasa hatuko huko, tuko kwenye Kikidi, kitabu kitakatifu cha Dimayo. Nitasoma kama ifuatavyo. Dini hii ya Dimayo iliibuka mnamo mwaka 2001 katika mji wake mtukufu wa Makongosi wilayani Chunya mkoani Mbeya nchini Tanzania. Dimayo iliibuka kwa nasibu kupitia mtumishi wake wa kwanza Papa Dimayo Nabii Gambishi Dwese Mwanagandi, na leo ndo tunamzungumzia, ndio aliyefariki na ndio mwanzilishi. Lakini mimi nitazungumza kwa niaba ya askofu msaidizi wa Gambishi Papa Nabii Gambishi Dwese Mwanagandi, ndugu yetu Lusajo, afya yake leo si njema sana, nami kama mfuasi wa Dimayo nikaona ni vema kabisa nisimame kuhubiri injili hii ya Kikidi kupitia Dimayo. Nini tafsiri ya Dimayo? Tafsiri ya Dimayo inasema ni dini ya maono yote, yani maono yoyote ya mwanadamu ndio dini yake. Na pia dini hii haijali makanisa, mkusanyiko kama hivi ndio kanisa lenyewe, ndio mahubiri ya kumhubiria mwanamtu. Sisi hatuiti mwanadamu, tunaita mwanamtu, manake mimi ni mwanamtu. Kwa hiyo nitaka tupate hiyo tafsiri kimsingi, ili sasa tuende kwenye, si tunaenda kwa ifupi kwa dakika chache. Sasa tunaenda kwenye ibada ya mazishi ya Papa wa kwanza wa Dimayo. Utangulizi. Ndugu zangu wapendwa, leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuzika mwili wa kiongozi wetu Papa wa kwanza wa Dimayo Gambishi Dwese.